A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nimeona nitumie nafasi hii kutoa taarifa rasmi kwenu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, afya na uzima, tarehe 1 ya mwezi wa 10 maadhimisho ya hauli ya 69 ya Sheikh Ibrahim Kabeke Sahibul Karamati Dhahira yataanza, na kilele chake ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 kwa kufanywa hauli baada salati al-asri siku hiyo ya Jumamosi, na usiku kusomwa maulidi kongwe, maulidi yenye zaidi ya miaka 120. Ndugu zangu, kutumia nafasi hii nimeona niwakumbushe utaratibu wetu kwamba mwaka huu ratiba yetu itabadilika kutokana na matukio yaliyomo katika hauli ya Sahibul Karama. Mwaka huu tutaadhimisha miaka 100, tutakuwa na hauli pia ya miaka 100 ya Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijali ambaye pia amezikwa katika maziara ya Kabondo Ujiji Kigoma. Mwanazuoni huyu Mshirazi ni mwanazuoni mkubwa aliyefanya kazi kubwa na ilmu yake imeenea Afrika Mashariki, kwa sababu yeye ndiyo shekhe wa Sheikh Kiumbe bin Maksudi, shekhe wa Sheikh Suleiman Kagobe, yeye ndiyo shekhe wa Sheikh Ibrahim Kabeke. Kupitia vizazi vyake, kupitia ilmu yake wakapatikana mashekhe watatu: Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke na Sheikh Mtumwa Suleiman Kagobe. Kwa hiyo mwaka huu tutaadhimisha pia miaka 100 toka kufariki Sheikh Alfani. Huyu Sheikh Alfani Zindi, Sheikh Alfani alifariki mwaka 1925. Kwa hiyo tutaadhimisha na tutafanya hauli ya 100. Kwa hiyo hii ni miawia ya Sheikh Alfani bin Muhammad Zindijali. Sanjari na hilo, tutaadhimisha mwaka huu ndani ya hizo siku tatu za kuelekea kwenye hauli ya Sheikh Ibrahim bin Kabeke, tutaadhimisha mazazi, kuzaliwa kwa Sheikh Khalfani Kiumbe, naye amezaliwa mwaka 1925 baada tu ya kupewa jina na shekhe wa baba yake Sheikh Khalfani bin Muhammad Zindijali, pale ambapo Sheikh Kiumbe alipompeleka kwamba nimepata mtoto, Sheikh Khalfani bin Muhammad Zindijali akasema huyo ni wangu, huyo ni mimi, huyo ni wa jina langu. Baada ya muda mfupi Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijali alifariki. Kwa Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijali, mwaka aliofariki ni mwaka pia aliozaliwa mwanazuoni mkubwa Afrika Mashariki Sheikh Khalfan bin Muhammad Maksudi Kiumbe. Kwa katika shughuli zetu za 69 ya hauli ya Sheikh Ibrahim Kabeke tutaadhimisha, maanake Sheikh Ibrahim Kabeke amefariki mwaka 1956. Kwa nitumie nafasi hii kuwaalika mahala popote duniani, mahala popote Tanzania, kwa sababu wanazuoni hao wamefanya kazi kubwa na ni aulia illa, ni wacha Mungu, ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Karama zao ziko wazi na yote mwenye kuwazuru hakosi lile alilolikusudia. Twendeni tukawazuru wanazuoni hawa, twendeni tukazikabili baraka na kuzipokea baraka, twendeni tukawaombee Mungu. Itakuwa tarehe 4 mwezi wa 10 ndiyo kilele. Wapi? Kabondo, Ujiji, Kigoma. Tunawakaribisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wenye mapenzi mema ya ziara. Na ukifika Kigoma utafanya ziara mbalimbali, kwa sababu ule ni mji wa kihistoria. Ukifika Ujiji Kigoma utafanya ziara kwa sababu ule ni mji wa kihistoria. Tafadhali shimi alaikum. Tunawakaribisha nyote. Jukumu lako wewe ni nauli yako kutoka mkoa ulioko, kutoka mji uliopo, kutoka nchi uliopo, Fika Kigoma, Ujiji, Kabondo kwa ajili ya hauli ya wanazuoni hawa. Tutakuwa na hauli, tutakuwa na maulidi hiyo ya kusherehekea mazazi ya kuzaliwa Sheikh Khalfan Kiumbe. Tutakuwa na hauli ya 69 ya Sheikh Ibrahim na hauli ya 100 ya Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijani.